Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل الرسل مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس حجة بعد الرسل، لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وختمهم بالنبي المكي الهادي المهدي بأوضح السبل. أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهدي قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله ثم الحمد لله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshukie kipenzi cha umma, kipenzi cha Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa katika mwezi wa Ramadhan, tukiwa bado katika kumi la rahma, tuna furaha kubwa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Wakafa bilislami ni'ma, neema ya Uislamu yenyewe inatosha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijatosha kutupatia Uislamu, akatujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka faradhi somo Ramadhani juu yetu sisi, na ikawa faradhi kwa umma waliopita, na ikawa faradhi kwetu sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khairi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka tusitufanye. Ikhwani fillah, qala alqa'il: ata ramadhanu mazra'atu alibadi litathhiri alqulubi min alfasadi fa'addi huquqahu qawlan wa fi'lan وزادك فاتخذه إلى المعاد واتل القرآن فمن زرع الحبوب وما سقاها تأوه نادما يوم الحصاد. Anasema shair: ata ramadhanu mazra'atu al-ibadi, imekuja Ramadhani ikawa ni sehemu ya makulima kwa wanadamu, ikawa ni sehemu wanadamu kulima na kuvuna. Litathhiri alqulubi min alfasadi, mavuno hayo makulima hayo ni kwa ajili ya kutahirisha moyo wa mwanadamu min alfasadi, kutokamana na ufisadi, kutokamana na madhambi ambayo mwanadamu alifanya ndani ya miezi 11 iliyopita. Anasema fa'addi huquqahu qawlan wa fi'la, utekeleze haki ya Ramadhani, uipatie Ramadhani haki yake. Haki yake ni nini? Haki yake ni kufanya matendo mazuri ndani yake, qawlan, kwa maneno, wewe unafanyia haki Ramadhani maneno na kivitendo pia, sio kuwa umeamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alafu ikaishia tu kuamini.
Qul amantu billahi thumma istaqim faati huquqahu, ipatie Ramadhani haki yake. Kinachotakikana ndani ya Ramadhani, soma Qur'an, kusali salatu al-layl, kusali tarawih, ni katika kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutakia sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu akasema wazadaka fattakhidhu ila al-maadi. Ndani ya Ramadhani kama hii kuna zawadi inatakikana wewe kama mwanadamu uwe nayo, ubebe ila al-maadi, kwa ajili ya kurejea, siku ya kurejea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo uliyofanya ndani ya Ramadhani, ukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni zawadi tosha, utakwenda kumuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ulifanya moja mbili tatu ndani ya Ramadhani na katika maisha yako ya duniani. Asema faman zaraa alhububa wama saqaha, yule ambaye atapanda mbegu zake, wama saqaha, mbegu zile akaziacha namna hiyo bila kunyunyiza maji, taawaha nadiman yawma alhasadi, mtu huyu atajuta, atakasirika siku ambayo watu watavuna. Mathalan, mfano wa mtu anayelima shamba yake akapanda, alafu akaiacha baada ya kumea hakuipalilia, akawacha shamba ile ikabebwa na manyasi. Wengine walilimia, lakini mtu huyo akaiacha shamba yake bila ya kulimia manyasi, kuondoa na uchafu. Basi mwisho wa kuvuna watu wanavuna, yeye anabaki kujuta kwa sababu shamba yake ameiacha bila kuitengeneza. Walillahi almathalu al'a. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile katika maisha yetu, kwa sababu hapa duniani ni kwa ajili ya kutengeneza amali, kwa ajili amali hiyo ili iende ikakunufaishe baada ya wewe kuondoka duniani kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, asema mshair, ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi Rajab hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban laqad adallaka shahru as-sawm ba'dahuma fala tusayyirhu 'aynan shahra isyan watlu al-Qur'ana wajtahid fa innahu shahru tasbihin wa Qur'an. Asema mshairi, ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi Rajab, ewe yule mtu ambaye hakutosheka, haikumtosha madhambi yake ambayo aliyafanya ndani ya mwezi wa Rajab, haikutosha kufanya madhambi katika Rajab, hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban, mpaka akaenda kumuasi kufanya madhambi ndani ya mwezi wa Sha'ban. Alafu atwambia laqad adallaka shahru as-sawmi ba'dahuma, hakika baada ya miezi miwili hiyo mitukufu Rajab na Sha'ban, ukafanya madhambi yake ndani yake, ukaondoka Ramadhan, ukaondoka Sha'ban, ukaondoka Rajab, ikafika Ramadhan. Laqad adallaka shahru as-sawmi ba'dahuma, baada ya miezi miwili ambayo umefanya madhambi, imeingia mwezi ambao kwamba ni mwezi wa kufunga. Fala tusayiruhu aynan shahra isyan, anasema huu mwezi wa Ramadhani pia usifanye ni sehemu katika madhambi, usifanye mwezi wa Ramadhani pia ni katika sehemu ya mtu kufanya madhambi, kwa sababu anatuambia watlu alquran, usome Qurani ndani yake, wasabbih fihi mujtahidan, ufanye tasbih mujtahidan, tena kwa kujitahidi, fa innahu shahru tasbihin wa Qur'an, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ya mtu kufanya tasbih, ni mwezi Adhkar, na ni mwezi wa mtu kusoma Qur'ani, kujitahidi ndani yake, kwa sababu ni mwezi ambao kwamba ulishushwa ndani yake Qur'an. Qala Adam alayhi salam, fadla ambayo Nabii Adam anaithibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha, amewakirimu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akrama Allah Ta'ala ummata Muhammadin bi afdali arba'atin. Anasema Nabii Adam alayhi salam kuwatukuza ummati Muhammad, kuangalia neema waliopewa ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Akrama Allahu ummata Muhammadin bi arba'i ashiya'i lam yu'tiha li. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepatia ummati Muhammad mambo manne matukufu, utukufu katika mambo manne ambayo manne hayo hakunipatia mimi Mwenyezi Mungu. Anayesema hapa ni Adam Abul Bashar, ni baba yetu katika basharia, na tuko naye baba katika ummawiya ambaye ni Ibrahim alayhi salam. Millata abikum Ibrahim. Ibrahim pia ni katika baba yetu, na tukawa nayo baba katika nasab, baba ambaye amekuzaa. Kwa hivyo anayesema maneno haya ni Adam alayhi salam, Abul Bashar. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia ummatu Muhammad mambo manne ambayo manne yayo hakupewa Nabii Adam alayhi salam. Anaonyesha neema aliyopewa ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema falamma asaitu Allah, Nabii Adam alayhi alikuwa anasema kuntu labisan, nilikuwa nimevaa mavazi yangu. Falamma asaitu Allah arani. Hiyo ni ya kwanza katika mambo manne aliyozungumza Nabii Adam alayhi salam. Ya kwanza anasema kuntu labisan, nilikuwa nimevaa. Falamma asaitu Allah arani, nilipomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenivua nguo. Katika janna, kisa ambayo ameeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tunaijua. Anasema wa ummatu Muhammadin ya'sawna Allah, wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ummatu Muhammad araya fayasturuhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Nabii Adam baada ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala akamvua nguo, lakini anasema wa ummatu Muhammadin, na ummatu Muhammad ya'sawna Allah, wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala araya, wakiwa uchi, wayasturuhum, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawastiri. Maasia inasababisha ghadhab, hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maasia tarfa'u albaraka, maasia inaondoa baraka katika mali yako, katika mwili wako, katika familia yako. Maasia inakwenda kusababisha mtu kuwa na mikosi. Kwa hivyo Nabii Adam alayhi salam mwenyewe alipomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamvua nguo. Thaniyan, ya pili, anasema Nabii Adam, lamma asaitu Allah farraqa Allah baini wa baina zawjati. Anasema nilipomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kututenganisha baina yangu mimi na mke wangu, yani amewafarakisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa ummatu Muhammad ya'suna Allah laylan wa nahar falam yufarriquhum bainahum wa baina azwajihim. Anasema lakini ummatu Muhammad, fadhila ambayo Allah amewapatia wanapomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah hawafarikishi baina ya wake zao na waume zao, yani baina ya mke na mume. Wewe unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mke wako bado utaendelea kuishi naye kwa pamoja. Lakini Adam alayhi salam alipomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah alifarikisha baina yake yeye na mke wake. Thalithan, ya tatu anasema lamma aradtu taubata, baada ya kufanya maasi hayo yote, anasema lamma aradtu tauba, nilipotaka kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falam yataqabbal Allahu taubati illa bimakkata, nilipotaka kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakunisamehe, hakunikubalia toba yangu isipokuwa mpaka nilipofika katika mji wa Makka, sehemu inayojulikana Arafa, katika kiwanja cha Arafa. Hapo ndio alisamehewa baba yetu Adam makosa aliyofanya ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ummatu Muhammadin, anasema na ummatu Muhammad, ummatu Muhammad yeye kosa yake aliyofanya alipotaka kutubia, Allah hakumsamehe, hakumkubalia toba yake mpaka aliposhushiwa katika ardhi, katika sehemu ambayo kwamba ni katika mji ya Maka, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alimsamehe dhambi yake. Wa ummatu Muhammad yatubuna ila Allah, wanatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi ayi makani wa yaqbalu Allahu tawbatahu. Ummatu Muhammad, sharafu waliokuwa nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatubia kwa Mwenyezi Mungu sehemu wanapotaka, mahali popote wanapotaka, wakirejesha toba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali. Rabi'an, wa kuntu fil janna. Nabii Adam alayhi salam asema wa kuntu fil janna, nilikuwa katika janna. Falamma asaitu Allah akhrajani minha, nilipomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala alinitoa katika janna. Baada ya kufanya maasi, Nabii Adam alayhi salam alipokula akawa fabadat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqi aljanna. Alafu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfukuza ndani ya janna yake. Wa ummatu Muhammad, na ummatu Muhammad yasuna Allah kharij aljanna, wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nje ya janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayatubuna, na wanatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayadkhuluna aljannata birahmatillahi azza wa jalla. Angalia fadla, mwingine alikuwa katika janna, tena ni katika manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipofanya kosa akafukuzwa ndani ya janna, lakini fadla waliopewa ummatu Muhammad, wanamkosea Mwenyezi Mungu nje ya janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakirejesha toba kwa Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe madhambi yao na anawaingiza katika janna. Akhiran, mwisho insha Allah tutazungumzia fadla ambayo inapatikana katika mwezi wa Ramadhan, thawabu kubwa kuhusiana na sadaqa, kwa sababu kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi yawm al-qiyamah, Kila mmoja atakuwa chini ya kivuli ya sadaka yake siku ya Kiyama. Almal fi jaybik sakin, mali yako inatulia katika mfuko wako. Fa idha akhrajtaha lillah, unapotoa mali yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, taqulu dhalika sadaqa, ile sadaqa inazungumza. Taqulu arba'a kalimat, sadaqa inazungumza maneno manne, khamsatu kalimat, mazungumzo manne, sadaqa ile inazungumza, inasema kuntu saghiratan fakabbartani, wewe ambaye unatoa mali yako ambayo ilikuwa mali ile imetulia katika mfuko wako, ukatoa lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sadaqa ile inasema kuntu saghiratan fakabbartani, nilikuwa mdogo lakini umenifanya mkubwa, nilikuwa kitu kidogo lakini umenifanya nikawa mkubwa. Kuntu qalilatan fakathartani, nilikuwa kidogo, nilikuwa kichache, lakini umenifanya nimekuwa nyingi. Kwa sababu sadaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikuza, anaikuza mpaka siku ya Kiyama. Utakuta sadaka uliyotoa ni kidogo, lakini ni mithlu aljabal, mfano milima. Sadaka ile Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikuza. Kwa hivyo sadaka inasema nilikuwa kidogo, lakini umenifanya nimekuwa mkubwa. Nilikuwa kichache, lakini umenifanya nikawa mingi. Kuntu faniyatan faabqaitani, nilikuwa ni kitu chenye kuisha, lakini ukafanya mimi nikabakia milele. Sadaka unayotoa ni kidogo, tahsabunahu hayyinan wa hiya inda Allahi adhim, unaona ni kidogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa. Kuntu faniyatan faabqaitani, nilikuwa ni kitu cha kuondoka mara moja. Pesa ulikuwa nazo waweza kununua kitu, kitu kile ukatumia na ukamaliza, ikawa imeisha khalas. Lakini unapoitoa ikawa ni sadaka, inabaki. Wewe unaona inaisha, lakini inabaki. Kunta tahrusuni wa ana alana ahrusuk, sadaka unaitoa inakwambia ulikuwa wewe ndio unanilinda. Tunajua namna mtu anavyolinda mali zake. Asema nilikuwa unanilinda mimi, lakini sasa mimi ndio nakulinda wewe. Sadaka inakulinda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuntu fi yadik, sadaka ile inasema kuntu fi yadik, nilikuwa katika mkono wako. Walana ana fi yadi llah, saa hii niko katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa umemiliki, lakini unapotoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anaikuza sadaka ile siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ile sadaka uliyokuwa nayo, na utakuwa chini ya kivuli hiyo sadaka uliyotoa. Insha Allah Mwenyezi Mungu kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا.